Kwa siku Nane Nane inaanza ndo 2015 ndo siku ambayo benki ilianzishwa. Benki ilianzishwa ikiwa na malengo makubwa mawili: ya gharama ya kulima ekari moja ya hilo zao unalolima. Kwa mfano kama ni mahindi, gharama ya kulima ekari moja ya mahindi ni kiasi gani? Jana tulifanya hesabu za haraka haraka tukakuta kama ni 650,000 hivi kulima ekari moja. Kwa sasa wewe mkulima unalima ekari ngapi? Kama unalima ekari 5, maanake utachukua ile 650,000 mara 5 kujua ni kiasi gani cha mkopo unahitaji. Ukishajaza kwenye ile form sasa, yale maombi yote yataenda kwa viongozi. Viongozi watajumlisha kila mwanachama watapata jumla ya mkopo. Kwa mfano watapata milioni 600. Kwa hiyo viongozi wataandika barua ya kuomba mkopo milioni 600, wataambatanisha na maombi ya kila mwanachama. Kwa sababu sisi tutataka tujue viongozi, hii milioni 600 mmeipata kutoka wapi, nani anahitaji kiasi gani, ili kuwe na tunasema uwazi. Kwa hiyo ile milioni 600.
Kita katika kuwawezesha wakulima wapate mikopo yenye riba nafuu ili waweze kulima kwa tija, waongeze uzalishaji wao na tuweze kufikia uchumi wa viwanda kama mtazamo wa nchi yetu ulivyo kwa sasa hivi. Naam.
Na kwa mwaka huu mmekopesha kiasi gani? Na kwa kada zipi?
Wakulima ambao tunawalenga ni wakulima wadogo, wakati na wakubwa.
Ngoja nije. Mnakopesha yule anaye struggle tafuta huo mkopo, lakini wako watu ambao hawawezi kustruggle, lakini wana fursa nzuri na ni wafanyaji wa kazi wa kweli kweli. Kwa wao ni shida kidogo, na ndio maana wanaokopa wengi ni wajanja wa mjini, madalali. Mimi nawajua wengine hata kwa majina na mifano, na wale ambao ni kweli kweli wazalishaji kabisa, unakuta namna wanavyosafa na kuhangaika katika kuaccess hii mikopo inayotolewa na hii benki ya wakulima. Hili jambo hili mnalionaje? Kwa nini nyinyi msifanye field work na kwamba bora nyie muamue na kumshawishi mtu kwamba wewe tunakuweza kukopesha kwa sababu unaweza ukafanya kazi yetu vizuri? Yako matrekta yamekopa, lakini yanafanya kazi ya kuzoa uchafu mjini. Wako watu wamekopa kwa ajili ya kilimo, wameenda kununua maroli. Sasa sijui mnalifikiriaje hili
Labda Mheshimiwa Waziri, kwa kuliona hilo, sasa hivi tunafanya kazi na ofisi za mikoa na halmashauri zote, kwa maana kwamba Benki ya Maendeleo ya Kilimo tuliweza
na uzalishaji wake pale ni kwa mwaka anapata milioni labda tuseme 10. Hizi taasisi zingine kama nini Pride, sijui Finca, huko ndo usiseme. Kila anayekopa kama alikuwa analala kitandani, wanakuja kuchukua kitanda wanaenda kuuza. Sasa huyu mtu umemfanya wewe maskini. Eh? Kama mtu alikuwa anapika kwenye sufuria na hana sufuria. Kama alikuwa na nyumba, ndo nyumba inauzwa. Sasa tujiulize, anayekopesha na anayekopeshwa kwenye
sasa hivi kuna baadhi ya miradi ambayo tumekuwa tumesha identify, ambao sasa nilikuwa naongea hata na madaiko waliopo kwa mfano katika haya maonyesho kwa ajili ya kutengeneza sasa implementation plan kwa ajili ya kuweza benki iweze kufika na kuweza kuikopesha hiyo miradi.
haya bwana.
Mheshimiwa Waziri, swali moja tu dogo. Hii ni benki ambayo
Matarajio yetu ni makubwa kwa benki, hasa kwa sababu imeanzishwa mahususi kwa ajili ya kuendeleza kilimo. Matarajio yetu ni kwamba imtoe mkulima huyu aliyekuwa kidogo yuko na hali ya kawaida kumfanya awe mkulima mkubwa. Sasa tunachokiona hapa ni changamoto ya haya niliyokuwa najaribu kuyasema hapa, mfumo wenyewe wa kumkopesha mtu ambaye kweli anahitaji huo mkopo, lakini la pili, riba bado ni changamoto. Kwa hiyo wito wangu kwa wenzetu, lakini pia kwa sisi serikali, ni kujaribu kuiangalia ni namna gani tunaweza kutengeneza fursa nzuri zaidi kwa wakulima wetu hawa wadogo ili waweze kukuza, na hasa tunataka hawa wadogo, na hii benki ni ya serikali. Kwa hiyo tunataka hawa wadogo zaidi kuwakuza waweze kufanya, lakini wajikite pia na kama alivyosema kujilinki kwenye kuongeza thamani ya mazao. Pengine hapo inaweza ikawa ni njia nyepesi ya kuwasaidia zaidi, lakini kwa kiasi kikubwa bado changamoto hizi mbili zinaleta shida.
LOLEZA TV.